Wakati unasherehekea birthday yako mwaka jana, yule usiku wake saa 6 ulikuwa sehemu afu Marioo alikuwepo. Piga piga naye story, ukaonyesha unakubali, unafurahia kipaji chake na ukakumbusha kuna kipindi wakati Marioo anamtakaga Paula mwanzoni, yani kama hichi alichokiishi ni ndoto yake. Yani kuna siku alikutana na Paula
Yaani okay, kipindi ya Marioo alikuwa sio kitu, yani watu hawamjui. Alikuwa tu wakati yuko nyumbani pale, anakuja pale nyumbani, anakula pale nyumbani, tunakula pamoja, tunakaa pamoja, yani ile kama ni mtoto wa nyumbani. Kwa sababu mimi nilimwambia yule dada, huyu mtoto anapokuja hapa muda wowote anahitaji chai, anahitaji lunch, anahitaji dinner, sapa, chochote unampa.
hapo kashatoa Dawa Kugumo bado.
Ah?
Hapo alikuwa kashatoa wimbo wa Dawa Kugumo bado.
Bado Dakugumu ndo nafikiri mimi nilimpa kama 500,000 hivi. Nikamwambia bwana wewe, hiyo ndo mimi msaada unakuona sina hela. Sababu Vidox mimi sio msanii mwenye kipato kikubwa wala nini. Sawa, kwa hiyo ninapomsaidia kumsaidia mtu hata Nandy nilipoona nimefika naye mbali bila mafanikio yote, nikamchukua nikampa Banana. Nikampeleka namwambia nenda kwa Banana. Kwa hiyo kule ameenda THT amemuona, kaingia THT, leo hii Nandy huyo hapo. Kwa hiyo unapotakiwa kumsaidia mtu kama Pancho hivyo hivyo, Kili kaenda kule, yani unaposaidia takiwa kumsaidia mtu kama umeona umeshindwa, mpe msaada mwingine aende mbele. Yes.
So miongoni mwa misaada ambayo Marioo aliwahi kuchukua kwako ni ulimpatia fedha hapa.
Nilimpatia no, sio fedha tu peke yake. Vitu vingi bwana, nimekaa naye, mimi nimekaa naye, nimeishi naye Marioo. Kama Nandy vile. Ni wanangu wale kabisa. Kwa hiyo yeye alikuwa anatamani, ananiambia unaenda kwa P-Funk. Naambia yeye, yule mtoto wa P-Funk vipi? Eti nasikia Dogo Janja kapigwa na P-Funk, kaenda kumwangalia mtoto wa P-Funk pale. Nikamwambia hapana, hizo stories za uongo. Akaniambia basi naomba basi mimi nipe nafasi basi na mimi niwe twende pamoja kwa P-Funk. Naambia unaenda kufanyaje? Naenda kumwangalia tu yule mtoto, mimi nampenda. Nataka tu kumwangalia yule Paula. Zamani hiyo. Sasa Paula naye alikuwa anasoma mdogo, lakini mkubwa naye alikuwa anamendea hivyo hivyo. Basi naona sasa hivi anaishi kwenye maisha ya ndoto yake.
Lakini hujawahi kumpelekaga.
Kiukweli bana, hayo ni mambo ya lawama. Hiyo ni kesi na P-Funk unamjua mzee. P-Funk unamfahamu vizuri. Anaweza akacheka na wewe sasa hivi akikugeukia na kugeukia kama hakujui, hajawahi kukuona hata siku moja.
Na kwenye Miseke Miseke na P-Funk ulishakuzinguana naye hapo nyuma?
Yaani mimi hapa ndo kati ya watu ambao hajawahi kuzingua naye. Mimi nilikuwa nikilewa naweza nikamzingua P-Funk na asinipige.
Na ni kwa sababu ulikuwa unajiamini una tagi sana ama nini?
Hapana, P-Funk mimi alikuwa ananikubali sana kwa sababu nilikuwa napenda kujua vitu vingi. Nilikuwa napenda kujua kuwa producer sababu ni mtu ambaye ameniinspire pia. Mimi mpaka nimekuwa producer. Ukiacha Timbaland, P-Funk naye ameniinspire. Ukiacha Uncle Teddy, Teddy Riley. Yes. Kwa hiyo mimi yeye yule ni kakaangu, tumezaliwa mwaka mmoja mimi na P-Funk. Amenipita miezi tu. Yes, ni kakaangu wa miezi. Kaka ni kaka.
Kwa 50 mnaitafuta 50 nyinyi.
Kaka ni kaka, hamna tunatafuta yeye nafikiri anaingia 45 mwaka huu. Yaani yeye anaanza kuingia 45 afu naingia mimi.
Sababu umezaliwa Disemba kama sikosei.
Disemba.
Okay, safi.